Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has_billion, hii inaweza ikawa ni sad news kwa sababu ya yale ambayo yamejitokeza. Jana Diamondplatnumz aliweza kumposti Zari the Boss Lady akiwa amemshika mkono, wanatembea kimahaba kabisa, yani kwenye mazingira kuonesha hali ya upendo ya kwamba wao ni watu poa na wana upendo wa hali ya juu baina yao. Ilikuwa ni moja kati ya video ambayo kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona, basi siwezi kusimulia sana. Unaweza na wewe pia ukaniambia kile ambacho ulikisikia na wewe kwa upande wako. Diamond baada ya kuiposti ile video hakuishia kuiposti, alisindikiza pia na ujumbe ambao ulikuwa ni caption moja nzuri sana kwa upande wake, lakini sio kwa upande wa mume wa Zari. Aliandika kwamba "This is sister and I", akaacha na emoji ya ua kwamba dada pamoja na mimi, na kamtagi kabisa @ZariTheBossLady, na baadaye huku juu kuonesha kwamba wana collab nzuri, yani wanaongea, wanaelewana, wako fresh kabisa, akawa amemtumia collaboration na Zari akaipokea collaboration. Kwa hiyo kwa mfano ukienda kwenye akaunti ya Zari the Boss Lady utakutana na hii post pia, baada ya Diamond kuweza kuishare pamoja na yeye kwenye akaunti ya Zari pia hii posti inaonekana. Sasa simu yangu ndo changamoto. Hii video ndo video ambayo Zari amefanikiwa kupata views wengi kwa siku za hivi karibuni kuliko video yoyote ile. Nimejaribu kuperuse mpaka chini kabisa. Video yenye watazamaji wengi ina milioni 4.1, zingine zote milioni 1, 600,000, milioni 2 hivyo, lakini hii video mpaka sasa hivi na watazamaji milioni 4,800,000, na hii video tunavyozungumza mimi na wewe ndo kwanza imetimiza masaa 20, yani hata risali moja, amini siku moja baada haijamaliza. Baada haya kujitokeza, kilichojitokeza, mume wa Zari akaona msinitanie nyie, Shakib akafuta picha zote alizowahi kupiga na Zari, na kwenye bio yake alikuwa na utambulisho ambao unamweleza kwamba yeye pamoja na Zari ni mke na mume. Labda ni uangalie na wenyewe kama bado upo wakati nazungumza na nyie. Anaitwa Shakib. Nione kama bado upo huo utambulisho, ila alikuwa amefuta nilivyotazama mwanzoni. Sasa hivi sijajua itakuwaje, lakini ni miongoni mwa watu ambao inaonekana kabisa wameumizwa sana na hiki ambacho alikuwa amekifanya Diamond pamoja na Zari. Shakib, nikienda kwenye akaunti yake ya Instagram hakuna tena jina linalohusiana na Zari na amefuta picha za Zari. Ambaye amembakisha ni mrembo anaitwa Zozom, lakini Zari hayupo tena kwenye akaunti yake. So unaweza kuona inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo amekasirishwa na kile ambacho maybe amekifanya, ama kama unavyofahamu hawa ni watu ambao wanajielewa, inawezekana tu ameamua kwa upande wake yeye kuwatrendisha, labda huenda ni kiki pia, lakini that is a sad thing. We vipi, unaweza kufanya hivi na ex wako? Ama vipi mpenzi uliokuwa naye au mke uliokuwa naye, unaweza ukamfanyia hivi na ex wako ama na ex wako wa kiume? Niambia kwa njia ya comment. Mimi kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea. Baada ya kuweza kuipokea hii, pia nimelazimika kuweza kuisogeza karibu na nyie. Nadhani nimeona na kusikia pia. Much love to everybody.
Kwanza naomba nieleze kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alishiriki katika kikao cha 37 cha wakuu wa nchi na serikali, kikao cha kilele cha Umoja wa Afrika, Africa Union, mjini Addis Ababa tarehe 18 Februari. Pamoja na ajenda za kikao na ratiba ambazo zilimuhusisha, ilikuwa ni pamoja na uzinduzi wa sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo imewekwa katika viwanja au maeneo ya Umoja wa Afrika, Africa Union, mjini Addis.
Sherehe ile fupi ilihudhuriwa na baadhi ya viongozi wa nchi za Kiafrika akiwemo mwenyekiti wa sasa Rais wa Mauritania Mohamed Arzouni na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali, Rais wa Zambia Hichilema alikuwepo, pamoja na viongozi wengine wa nchi na serikali. Kuhusiana na sanamu, kweli kumekuwa na mixed feelings na reactions ambazo wapo wanaosema kwamba kuna itilafu, lakini nataka mjue tu kwamba upande mmoja wana mawazo hayo, lakini upande wa pili wapo wenye kukubali na kusema kwamba ni Mwalimu Nyerere. Swali limeuliza, serikali imelipokeaje? Serikali imefuata maelezo ya kitaalamu. Maelezo ya kitaalamu yametolewa na kamati maalum ya wataalamu ambayo ilishiriki tangu mjadala na mpaka kupatikana kwa ile sanamu. Sanamu ile imefadhiliwa na Umoja wa Maendeleo Kusini mwa Afrika, SADC, ndio ambao wamefadhili kwa wazo ambalo lilitokana na viongozi likiongozwa na Rais Mugabe wakati wa uhai wake kuhusu namna gani watamuenzi na kuonesha mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ukombozi wa bara la Afrika na hususan kusini mwa Afrika. Kama wote tunavyokumbuka kwamba Tanzania chini ya uongozi wa Mwalimu tulikuwa ndio wenye viti au kwenye mwenyekiti wa Frontline States kuongoza mapambano ya uhuru kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kwa heshima hizo mbili ya kusini mwa Afrika pamoja na Afrika, na kwamba ni mtu wa haki na usawa duniani, SADC wakaona na AU kukubali liwekwe lile sanamu. Sasa kamati ilikuwa ni ya multi-sectoral kind of team. Ilihusisha vile vile wataalam kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilihusisha familia ya Mwalimu Nyerere akiwemo Madaraka Nyerere, ilihusisha watu kutoka Wizara yetu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, ilihusisha watu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao waliunda jopo la wataalamu pamoja na watu wengine wanaohusiana na masuala ya kutengeneza masanamu. Kwa hiyo kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho na kukubali, kamati iliridhika. Na iliridhika kwa vigezo gani? Cha kwanza, mwalimu mnayemuona katika sanamu ile ya Addis ni mwalimu anayeelezwa wa miaka 60 mpaka miaka 80, wakati yuko active katika mapambano ya kusaidia kuleta uhuru na maendeleo kwa nchi za kusini mwa Afrika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kauli ya mwanawe Madaraka Nyerere ameitoa mara kadhaa, na mpaka siku ya uzinduzi, mimi nilikuwepo pale mjini Addis, siku ya uzinduzi ameendelea kusisitiza kwamba yule ni baba yake, na kama kuna mtu ambaye anabisha basi amuulize yeye Madaraka huyo. Na ningeomba kama mtataka, mbali ya maelezo ambayo nayatoa, mtapenda kumhoji kuhusiana na swala hili, basi mnaweza kumtafuta na kuweza kufanya hivyo. Taratibu za kitaalamu zinasema kwamba unapotengeneza sanamu unatakiwa uipatie, ufikie angalau 75% ya sanamu unayotengeneza. Sanamu ile ya Addis kwa kitaalamu na matokeo yake ni ya 92%. Ni 92%. Na Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Ndumbaro alitoa ufafanuzi wa kina, na yeye mnaweza mkamfuata mkamuuliza. Wale ndio wahusika wakuu wa kwanza. Kwa hiyo mapokeo yaliyopokelewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio mapokeo ya serikali na ndio msimamo wa serikali kwamba ile ni sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini nataka mumuhusishe wa miaka ya 60 mpaka 80 Ndio picha ambayo wamejaribu kuitoa. Wapo wanaolinganisha na picha ya Mwalimu wanaoiona sasa hivi, wanataka ile ionekane kama alivyo mpaka miaka ya 90 wakati anafariki. Sivyo ambavyo ile imetengenezwa. Na siku ambayo inatolewa katika tanuri kule nchini Ubelgiji, kamati ilikuwepo na ikaridhika. Kwa hiyo naomba ni watoshe kwa kusema kwamba sanamu ile kama alivyosema dada Zuhura ni ya tatu katika viwanja au compound za makao makuu ya AU, ikitanguliwa na sanamu mbili ya Mfalme Haile Selassie pamoja na ile ya rais aliyekuwa rais wa Ghana Kwame Nkrumah, zipo pale. Naweza mkaniuliza kwani hizo zikoje? Zote zimekubalika kwamba ni za viongozi hao, kama ambavyo imekubalika ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo imewekwa mbele ya jengo linalo jina lake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba niishie hapo, lakini ningewashauri mjadala huu mueleze kwa vigezo nilivyovieleza in a positive way, bila kuikorofisha au kuiweka sintofahamu ya jamii ya Tanzania. Ni mjadala umekuwa ukiendelea, lakini naona unafifia, na nawaomba sana mutoe maelezo ya kisayansi, na mnaweza mkawaona kamati pamoja na Madaraka aliyethibitisha kwamba yule ni babake. Kuna kitu kimoja naomba nikiseme kwamba kuna watu wanalinganisha sura, lakini kuna na kiwiliwili. Sehemu ya kiwiliwili vile vile imejenga asilimia kubwa pamoja na mavazi ya Mwalimu Nyerere. Niliwahi kuambiwa pale pale kwamba mwanzoni katika harakati zake walitaka kuonesha kwamba amevaa viatu vya kuvisha tu hivi. Ikaonekana hapana, ni lazima avae viatu hivi vya mokas ambavyo alikuwa akivitumia zaidi katika uongozi wake. Kwa hiyo tunapoli analyze na kufanya assessment ya ile statue, tuangalie mavazi na sura, ndio utamkamilisha yule mtu kwamba ni nani. Asanteni sana kwa kunisikiza na asanteni sana kwa kunielewa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.